ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإسلام، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislam, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliye tayari kumasi Mola wake. Ama maudhuu khutbatina alyawma inwanuha yaqul khairul milali millatul Islam. Anwani kamili ya khutba yetu ya leo, kichwa cha habari kinatuambia mila bora ni mila ya Uislamu. Almillatu allati umira an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yatamassaka biha, ndio mila ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amepewa wasia ndani ya Qur'ani, an yattabi'a millata al-anbiya, ameambiwa afate uongofu na mila sahihi ya mitume. Ulaika alladhina hadahumullahu fabihudahu muqtadi. Baada ya kuwataja mitume na manabii katika suratu Al-An'am, kisha Allah akasema hao mitume na manabii ndio ambao Allah amewaongoa, ewe Muhammad, nawe ufate uongofu wao. Millatu Ibrahim alayhi salam التي أمر محمد صلى الله عليه وسلم أن يتبعها ويتمسك بها. في سورة النحل قال تعالى: ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Kisha tukakuletea wahi ewe mtume na tukakuamrisha ya kuwa fuata na shikamana na mila ya Ibrahim alayhi salam, mila iliyotakasika na nabii ambaye hakuwa miongoni mwa washirikina. Waman yarghab an millati Ibrahima illa man safiha nafsah, na ni nani atakayekataa kufuata mila ya Ibrahim? Si mwingine isipokuwa ni yule mwenye upumbavu wa nafsi.
Walaqad istafainahu fi dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Hakika sisi, Allah anasema, tumemteua Ibrahim hapa duniani na akhira atakuwa miongoni mwa wale waliokuwa wema. Idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu lirabbil alamin. Ibrahim Mola wake alipomwambia silimu, najisalimishe kwa Mola wako, akasema hakika yangu nimejikabidhi kwa Allah mlezi wa walimwengu. Ndugu Waislamu, mila bora ni mila ya Uislamu. Waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Yoyote mwenye kujifanyia na akajiwekea nidhamu, akajiwekea desturi na akawa tayari kufata dini isiyokuwa ya Uislamu, hakika hatokubaliwa na akhira atakuwa miongoni mwa wale waliopata hasara kabisa. Ndugu Waislamu, inna nabiyana Muhammad sallallahu alayhi wasallam ذكر لنا أمرا قبل 15 عاما في حديث رواه البخاري ومسلم من حديث أبي سعيد الخدري، كأن النبي صلى الله عليه وسلم عائش معنا ومع واقعنا هذا. Karne 14 au 15 iliyopita, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitoa utabiri, alizungumzia mambo ambayo yatatokea katika akhiru zaman. Zama zenyewe ndo hizi ambazo tunaishi ndani yake, kutokana na hadithi aliyoipokea Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, hadithi aliyoipitisha al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, hadithi nambari 7320, na al-Imam Muslim hadithi hii ameipitisha katika sahihi yake hadithi nambari 2669. Nini anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam? Latattabi'unna sunana alladhina min qablikum shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in hatta law dakhalu fi juhri dabbin lattaba'tumuhum. Qalu man hum ya rasul Allah? Alyahudu wan nasara? Qala waman? Hakadha bistifhami inkar. Katika hadithi Mtume anasema hamtoacha kufuata mila ya wale waliotangulia kabla yenu, mtawafuata shibri moja hadi nyingine, taratibu, dhirai moja hadi nyingine, mpaka wakisema waingie ndani ya shimo la mdudu, nyinyi mtawafuata, hamtojali kuumia wala kugongwa. As-sahaba aljilu alawwal alladhina dhakarahum Allahu fi alquran alkarim wamestuka na kumuuliza Mtume, akina nani hawa ambao unatuelezea iko siku tutaacha mila yetu na thakafa zetu na kufata thakafa zao na mila zao? Kina nani hawe Mtume? Mayahudi na Manasara? Nini Mtume amesema? Qala waman, nani sasa kama sio Mayahudi na Manasara? Mtume anawauliza kwa kuwapingia kwamba hakuna mwingine zaidi ya hawa Mayahudi na Manasara. Ndugu Waislamu, tazama Waislamu wa zama hizi, illa man rahima Allah, namna gani tunavyochukua desturi mbalimbali, thakafa mbalimbali kutokana na wale wasiokuwa Waislamu. Hadithi iko wazi kabisa, tunaishi maisha yaliyo duni kabisa, tumetoka nje ya utaratibu wa kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Imam Al-Albani sahaha hadithan fi السلسلة الصحيحة برقم 1348. Al-Albani Bukhari wa zama hizi. Ataarifuna al-Albaniya ayuha almuslimun? Qalu ataarifuna al-fata? Qulna na'am wa hal yakhfa al-qamar. Nani asiyemjua Albani ambaye anaitwa Bukhari wa zama hizi? Mpaka hivi leo hajaja mwana wa chuoni aliyeweza kumpiku katika ilmu alhadith rahimahullahu ta'ala. Amepitisha hadithi katika kitabu chake As-Silsila Sahiha, hadithi nambari 1348. Bwana Mtume anasema law anna ahadahum alyahudu wan nasara jamaa imra'atahu fi at-tariqi lafa'altumuhu. La ilaha illa Allah. Lau hata kama mmoja wao Katika hawa waliopotea alyahudu wan nasara, ataamua kukutana na mkewe akamwingilia mkewe barabarani, nanyi Waislamu mtaiga na kuwafuatia. Tazama kana kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anaishi katika waqi hii ambayo tunayo. Ndugu Waislamu, hakuna asiyefahamu leo tarehe zinazoitwa za kizungu ni 25 mwezi wa Disemba mwaka 2009. Waislamu wangapi ambao wanashirikiana na wasiokuwa Waislamu katika kuenzi siku hii ya leo? Yahtafiluna biidin lam yathbut haramahu alislamu aljalil. Tunasherehekea idi ambayo haikuthibiti katika Uislamu, idi ambayo Uislamu umekataza na kuharamisha. Hatta law dakhalu fi juhri dabbin lattaba'tumuhum. Al-Imamu Ahmad katika musnadi yake mjaladi wa kwanza ukurasa 50, Al-Imamu Abu Daud katika kitabu chake Sunanu Sahihu Abi Daud hadithi nambari 4031, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyo maarufu kwetu sote anasema, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote atakayejifananisha na umma fulani au watu fulani hakika yuko pamoja nao. Katika riwaya nyingine iliyo sahihi Bwana Mtume anasema, man tashabbaha bighairina falaysa minna, yoyote atakayejifananisha na kuwaiga wasiokuwa sisi hakika hayuko pamoja na sisi. Tazama kidogo kidogo tunavyoacha kufuata mila za Uislamu na kufuata mila ya wale wasiokuwa Waislamu. Ad-Doktor Aidh Ibn Abdullah Al-Qarni الشاب المحدث داعية في الله حفظه الله تعالى ذكر في كتابه, mwanawachuoni katika wanawachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa, kijana matata kabisa katika ilmu alhadith, ni doktor katika ilmu alhadith. Aidh Abdullah Al-Qarni ni mwanawachuoni wa Kisaudi, dai ambaye nani asiyemfahamu. Moja katika vitabu vyake anasema, minhum akhadhna al-eid al-uda was-sijara wala na'rifu kaifa nusallihu as-sayyara. Alipokwenda mmoja katika nchi za kizungu anasema, falamma nazaltu fi al-matar fawajadtu rajulan ra'suhu kaddik faqala li welcome faqultu lahu wailun lakum faqala li please faqultu lahu bal iblisun fi ra'sika. Katakangalia katika kitabu hicho, niliposhuka katika moja ya airport za kizungu nimekutana na mtu kichwa chake kama cha jogoo, namna wanavyonyoa. Tazama vijana wa Kiislamu nao wanavyoiga kunyoa, wananyoa upara kichwa kizima, wanaacha kibwenzi kwa sababu tu ya kujifananisha na Ronaldo. Wanabiyu thabata anhu annahu qal almar'u ma'a man ahabba, Mtume anasema kila mtu siku ya mwisho atafufuliwa na yule aliyompenda na kumuenzi. Kichwa chake ni kama cha jogoo. Abdullah ibn Umar katika hadithi iliyo sahihi anasema, naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil qaza'i, Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amekataza kunyoa panki. Vijana wangapi wa Kiislamu wananyoa unyoaji kama huu? Iqtidaan bi Abi Bakr wa Umara? La wallahi, inma iqtidaan bi Clinton wa Joseph. Unyoaji huu wananyoa kwa sababu ya kujifananisha na Abu Bakar na Umar? La, bali wanafata wasiokuwa Waislamu. Ulama alhadith wanasema alqaza huwa halqu ba'di ar-ra'si wa tarku ba'dihi. Alqaza manake kunyoa nywele nzima upande wa kichwa na kuacha upande mwingine. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu anatuambia, walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, kamwe Mayahudi na Manasara hawatakuridhieni mpaka mufate mila zao na muache mila zenu. Akasema tena ndani ya suratu Ali Imran, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, hawatoacha kukupigeni vita, ghazwatun fikriya, vita vya kifikra, mpaka wakutoeni katika dini yenu kama wataweza. In istata'u hakadha biin shartiyya, lakini hawatoweza biidhnillahi ta'ala. Ndugu Waislamu, ukiacha siku hii ambayo wanaita kuzaliwa kwa jambo ambalo halikuthibiti katika vitabu vyote vya kidini, baada ya siku 5 au 6 utaona Waislamu Wasaliji wengine, watu wazima wengine, ifikapo tarehe 31 katika mwezi huu wa Disemba, saa 5:30 sita kasoro, wanachukua madebe, vijana wanakamata mabaruti, huku wakiwa tayari kusherekea mwaka ambao hauna mshiko katika Uislamu, iqtidaan bilyahudi wan nasara, kujifananisha na Mayahudi na Manasara. Ndugu Islam, imethibiti kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah akiwa amesema, tunqadu ura al-islami urwatan urwa, qiyama haitosimama mpaka Waislamu waache zile nidhamu za Kiislamu, mila za Kiislamu, mambo yaliyo ya msingi kabisa katika Uislamu, sehemu hadi sehemu nyingine. Kisha akasema mpaka itafika sehemu mila ya kwanza, taratibu ya kwanza Kiislamu watakaoacha Waislamu, alhukmu bikitabillah, kuhukumiana kupita katika kitabu cha Allah, na ya mwisho kabisa watakuja kuacha sala tano, waliyadhu billah. Ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani anatuambia, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasakum bih, hii ndiyo njia yangu iliyonyoka, ifuateni, wala msifuate njia zilizopinda pinda, isije ikawapindisha na kuwapotosha na njia yangu. Hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud, aya hii ilipoteremka, Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi khatta fil ardi khututa, akachora uchoraji wa aina nyingi katika ardhi, akachora mstari ulionyoka, akasema hii ndiyo mstari wa Uislamu umenyoka, hauna shaka ndani yake. Akachora mistari iliyopinda, akasema hizi ndiyo mila zilizopotea. Katika mstari ule wa Kiislamu anakaa katikati Iblis na kuambia watu na umma, sio njia sahihi hii, njia sahihi ni nyingine. Ndugu Waislamu, tukirudi katika kuangalia namna gani tunavyoacha Waislamu katika kutembea kwetu, hamuoni vijana wa Kiislamu siku hizi wakitembelea vidole? Na Allah anasema wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al-ardha wa lan tabluqa al-jibala tula, usitembee katika ardhi kwa maringo na kwa kudundika, hata upandishe vidole vyako kama mtu aliyepigwa jeki, hautoweza kufikia urefu wa milima na hautoweza kupasua ardhi ya Allah. Vijana wa Kiislamu zama hizi tunawaona wakivaa masuruali wanayashusha kabisa kana kwamba hana mkanda wa kuvaa, kwa sababu tu ya kuiga an-nasara wal yahud. Waislamu kwa ujumla, mpaka ulaji wetu hivi sasa tunakula kama wanavyokula wasiokuwa Waislamu. Wangapi tunakula kwa mikono ya kushoto? Wangapi tunakunywa kwa mikono ya kushoto? والنبي صلى الله عليه وسلم ثبت عنه أنه قال لا تأكلوا بالشمال ولا تشربوا بالشمال فإن الشيطان يأكل بها ويشرب بها. Msithubutu kula kwa mikono ya kushoto, msithubutu kunywa kwa mikono ya kushoto, hakika shetani ndio mkono wake anakulia na ananywea. Ndugu Waislamu, katika hadithi iliyo sahihi Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwona mmoja katika masahaba anakula kwa mkono wa kushoto, akamwambia kula kwa mkono wa kulia. Akasema siwezi ya Rasulullah, mkono una matatizo. Mtume akasema ma yamna'uhu illa al-kibr, hakuna kinachomkataza kula kwa mkono kulia isipokuwa ni kibri. Kama huwezi na hautoweza, wallahi ameshindwa kunyanyua mkono wake ukaparalaizi pale pale. Ndugu Waislamu, turudi katika familia zetu, tutazama Waislamu namna gani tunavyosherekea sherehe mbalimbali ambazo hazikuthibiti katika kitabu na Sunna. Watoto siku hizi wanapozaliwa, wanapofika umri fulani, familia za Kiislamu zinachukua radio kaseti kubwa, tarabu itawekwa pale, disco dansa itawekwa pale, watoto watakusanywa, keki zitaandaliwa na vyuma na umma zake, happy birthday to you, leo kuna birthday ya mtoto wangu. Wapi tumepata vitu kama hivi kama si kuiga mila ya wasiokuwa Waislamu? Watoto wanalishana, mziki unalia ndani na kufukuza malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nani asiyejua kama mziki ni haram?
Binususin min alkitabi wassunna, aya za Qur'ani zaidi ya 4 au 5 ndani ya suratul Isra, ndani ya suratul Luqman, ndani ya suratul Najmi na ndani ya suratu An-Nahli. Allah subhanahu wa ta'ala na Al-Furqan kadhalika, Allah amekataza kusikiliza nyimbo na miziki. Ndugu Waislamu, tuache hizo mpaka katika harusi zetu. Watoto wetu wa kike tunapowaozesha zama hizi, tunawavalisha yale yanayoitwa maveli ya kina Janeti na Hepi, zilizouchi kabisa na mwili wa mwanamke unaonekana. Ulamaul umma wanasema ni haramu mwanamke wa Kiislamu kuacha mwili wake wote wazi kwa mwanamke mwenzie, kwa kuwa ni mwanamke basi ndo aonyeshe mwili wake. La wallahi. Ndugu Waislamu, turudi tena katika tarehe zetu za Kiislamu na tuangalie namna Waislamu tulivyojisahau na kughafilika na namna shetani alivyowakalia watu katika njia ya Allah. La aqudanna lahum sirataka almustaqim, anasema ewe Allah, umeshanilani na kunitoa katika rahma zako, lakini mimi naapa nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyoka. La atiyannahum an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin, au kama qala ta'ala, nitawakalia, nitawajia kuliani na kushotoni, mbeleni na nyuma, mpaka nitahakikisha katika waja wako hautopata aliyemwema atakayekushukuru. Iblisu lain alayhi min Allahi ma yastahiqu min al-la'ain, watu ambao anawaogopa ni watu wa aina moja tu, pale aliposema illa ibadaka minhumul mukhlasin, ashabul ikhlas, waliojitakasa ambao Allah pia akawatakasa. Hawa ndio Iblis anawaogopa na hawezi kuwasogelea. Lakini wengi wetu, illa man rahima Allah, tumetekwa na Iblis kwa kujua, pengine kutojua. Leo inafika sehemu Waislamu hatujui mwaka wa Kiislamu umeshaingia na tumeshaingia katika mwaka mwingine mpya. Hatufahamu 1430 ngapi tunaishi, lakini tunajua 2009 na kuelekea 2010. Wa ma'al asafi shadid, ni wachache mno katika Waislamu ambao wana uwezo wa kusimama akaelezea miezi ya Kiislamu kwa majina. Akakwambia kuna Muharram, akakwambia kuna Dhulqa'da, akakwambia kuna Shawwal, akakwambia kuna Dhulhijja, kuna Rabiul Awwal wa Rabiul Thani. Ni wachache mno. Majina ya miezi yanayojulikana ni Shaaban, pengine rafiki yake anaitwa Shaaban, au Ramadhan, pengine rafiki yake anaitwa Ramadhan, au Rajab. Ni haya tu, lakini majina ya miezi ya Kiislamu tunaita katika lugha ambazo hazikuthibiti. Mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne. Hii jina la mfungo halikuthibiti katika kitabu wala sunna. Lakini tukija kina Disemba na kina DCM na Haisi na kina Januari na Februari, zote zimehifadhiwa na Waislamu wa zama hizi. Na si hilo tu, muulize Muislamu wa zama hizi, tumo ndani ya Muharram, yaumu Ashura ni siku gani au tarehe ngapi leo ya Kiislamu? Hakuna lolote tulionalo. Kazi yetu tumehifadhi miezi ya wasiokuwa Waislamu, miezi ambayo majina yake ni majina ya waungu wao. Ikhwata alislami wal iman, usikum wa iyaya an narji'a ila alislami sahih. وأسأل الله العلي العظيم أن يردنا إلى الإسلام ردا جميلا. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين المخلصين له. Ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala sote atupambe kwa ucha Mungu na ikhlasi za hali ya juu, na aturudishe katika mafundisho yaliyo sahihi, na hatimaye tuwe wenye kukumbatia kitabu chake na sunna za mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, minhum akhadna al-uda was-sijara. Doktor huyu anasema kazi yetu tumechukua maovu na mabaya kwa wasiokuwa Waislamu. Al-ud, gitaa, gambuz tumechukua kwao, na tumekuwa mahodari kupiga gitaa na magambuz kuliko hata wao ambao tumechukua kutoka kwao. Wa akhadhna sijara, na tumeiga uvutaji wa sigara na mambo mengi kutoka kwao. Wala naarifu kaifa nusallihu sayara, na hatujui hata namna ya kutengeneza magari.
Hii akiwa na maana tunachukua yale mabaya, lakini yale mazuri waliojaaliwa na Allah hatuigi kutoka kwao. Na abadan wana system wenzetu hawa hawako tayari kuiga mila hata moja ya Uislamu, na ndio maana wametawanyika katika ardhi yote duniani, mpaka Afrika ambayo inafahamika maisha yake yako duni, wako kwa wingi na wanaishi, ili mradi tu kwamba watutoe katika mila zetu za Uislamu. Dada zetu tazameni walivyoharibikiwa, wakivaa masuruali wameiga kutoka kwa wazungu, wakivaa viatu vilivyonyanyuka, tofali yenyewe ni ndogo, nchi kadhaa zimesimama, lakini wenyewe waangalie barabarani wamevaa kanda mbili. Wanajua ya kwamba vile viatu vinaharibu vizazi vya wanawake, watashindwa baadaye kupata watoto wakiwa salama. Yote waliotuletea wao hawatumii, wakiwa wanajua wazi kabisa haya yote ni yana madhara ndani yake. Nyinyi mnajua na mnafuatilia taarifa habari za kidunia. Sasa hivi wana taratibu za kupiga marufuku sigara katika nchi zao. Sisi tunaletewa kwa wingi ili tuweze kuondoka haraka duniani na tuumie zaidi na zaidi. Ndugu Waislamu, mpaka mavazi tunayovaa ni mavazi kutoka kwao, mpaka salamu zetu hivi sasa Muislamu anapokea simu kizungu, hai, hello, sema na kusikia, aina salamullah, salamu ya Allah subhanahu wa ta'ala iko wapi? Hivyo ukipokea simu yako kwa kusema assalamu alaikum, network itakatika. Ni yale yale, mtasikilizana tu. Ni vitu vidogo sana tunavipuuza, lakini tukiamua kuyapiga chini na kufuata mila sahihi ya Uislamu, hakika tutafanikiwa biidhnillahi ta'ala. Ndugu Waislamu, turudi hata katika saa zetu. Uongo mtupu tunatumia Waislamu zama hizi. Tunavaa saa katika mikono ya kushoto, ambapo Mtume alikuwa anapenda kulia. Al-ayman fal-ayman, anasema katika hadithi. Mpaka pete zetu ambazo tumehalalishiwa kuvaa kisunna, pete ya chuma tunavaa katika mikono ya kushoto, kuiga tu upande ya wale wasiokuwa Waislamu. Saa utamkuta Muislamu saa 7 mpaka misikitini, maa alasafi shadid, baada ya kuandikwa 7 Kiswahili inaandikwa 1. Ina maana mtoto wako akiwa shuleni, mwalimu akamwambia andika nambari 7, akaandika namba 1, atapata, atakosa, atafeli katika mtihani ule wa hisabu. Saa 10 katika saa zetu tunaweka saa 4. Fa aina tadhhabuna ayuha almuslimun? La yanbaghi lana an natruka millatana wa nattabi'a millata ghayrina. Wapi tunaelekea ndugu Waislamu? Hatupaswi kuacha mila zetu na kufuata mila ya wale wasiokuwa Waislamu. Turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwe makini ndugu Waislamu, tufahamu ya kwamba innana fi zamanin asbaha alma'rufu fihi munkaran walmunkaru ma'rufan. Tupo katika zama ambazo mema yamebadilishwa sura na taswira na yakawekwa katika muundo ya mabaya, na mabaya yakapewa sura ya mazuri. Innana fi zamanin asbahat sunnatu fihi bid'atan. Tupo katika zama ambazo sunna za Mtume zimebadilishwa ndio zinaitwa bid'a, wal bid'atu sunnatan, na bid'a ndio zinaitwa sunna. Tupo katika zama ambazo al-Imam al-Albani katika Sahihu al-Jami' amepitisha hadithun sahihun sarihun kashamsi fi rabi'ati an-nahar. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna waraakum zamana sabrin lilmutamassiki fihi ajru 50 shahida. Nyuma yenu nyinyi, anawaambia masahaba, nyuma yenu zitakuja zama zilizokuwa ngumu kabisa, zama ambazo alqabidhu ala dinihi kalqabidhi ala aljamri, yeyote aliyeshikamana na dini yake atakuwa anaishi katika kipindi kigumu kama yule aliyekamatana na kaa la moto. Tazama vijana wa Kiislamu wanavyobezwa pindi wanapomuenzi Mtume Muhammad kwa kuweka sunna ya ndevu au kuvaa mavazi sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini yule ambaye suruali inamdondoka hakuna anayemcheka wala kusema kwamba huyu anafanya vibaya. Mtume anasema zitakuja zama ambazo ni ngumu mno. Yoyote ambaye hatojali maneno ya walimwengu na vituko vya walimwengu akakamatana na Uislamu ulio sahihi, hakika atalipwa thawabu ya mashahidi 50. Ndio zama zenyewe ndugu Waislamu, tuwe tayari kulipwa malipo ya mashahidi 50 insha Allahu taala. Allahumma إننا نسألك أن تردنا إلى الإسلام ردا جميلا. اللهم اهد شبابنا، اللهم واهد بناتنا، اللهم واهد نساءنا، اللهم واهد أولادنا، اللهم وردهم وردنا إلى الإسلام ردا جميلا، وردنا إلى الكتاب والسنة ردا جميلا. اللهم باعد بيننا وبين إبليس كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم إنك تعلم أن الإسلام يحارب من كل مكان. اللهم أعنا، اللهم كن لنا ناصرا ومعينا، اللهم كن لنا ناصرا ومعينا. نعوذ بك من كيد الكائدين وحسد الحاسدين وحقد الحاقدين وسحر الساحرين وشماتة الشامتين. اللهم من أراد بنا وبإسلامنا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع راية الإسلام في كل مكان، اللهم وارفع راية القرآن في كل مكان، اللهم وارفع راية العقيدة في كل مكان. اللهم ارفعنا ولا تضعنا، اللهم أكرمنا ولا تهنا، اللهم أعطنا ولا تحرمنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، وارفع مقتك وغضبك عنا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، والحمد لله رب العالمين.
Barakatuh. Ndugu Islam, tupo katika msikiti au maarufu unaojulikana Masjidi Musa ambao unapatikana hapa jijini Mombasa katika mtaa huu wa Majengo. Ndani ya msikiti huu leo ni siku ya Jumaa sawasawa na tarehe 25 mwezi wa 12, siku ambayo kama ilivyosomwa hutuba na Sheikh NURDEEN KISHKI kwamba wengi katika ambao si Waislamu wanaadhimisha siku hii kwamba ni siku ya Krismasi, yani kuzaliwa kwa yule wanaomuita Bwana Yesu Kristo. Na hutuba ambayo imetolewa na Sheikh NURDEEN KISHKI ilikuwa ikizungumzia sana kufuata mila za Kiislamu na sio kufuata mila za Kiyahudi na Kinaswara. Wanaonekana nyuma yangu ni baadhi ya Waislamu ambao ndio wanatoka katika hutuba iliyosomwa na Sheikh NURDEEN KISHKI. Labda tuangalie Waislamu wawili watatu hapa, tutafute mmoja katika wazee tuweze kuwahoji. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu.
Naam Sheikh, jina lako nani?
Jina langu naitwa Abed Saleh.
Abeid Saleh.
Naam.
Sheikh, nadhani hutuba umeisikia.
Nimesikia sana, nimefurahika, mawaidha mazuri,
Nini ambalo umeweza kujifunza hususan ukijumulisha au ukiona kwamba leo hii ni siku ya tarehe 25 mwezi wa 12 Desemba ambapo wenzetu wa Kristo wanasherehekea kuzaliwa kwa Bwana Yesu?
nimepata faida sana. Naam.
Vipi unaweza kuchukulia hutuba ambayo ilikuwa ikikemea masala haya?
Khutba ni nzuri sana na ni yenye faida, mawaidha mazuri ametupa maalim, twashukuru.
Naam, huyu ni mzee nani?
Abed Saleh.
Abeid Saleh. Naam, watukufu wa Islam, kama mnavyoona baadhi ya Waislamu hapa, tunaye hapa Hafidh al-Quran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh, Waislamu wangetaka kujua jina lako.
Khalifa Qasim Mahmud.
Man?
Khalifa Qasim Mahmud.
Khalifa Qasim Muhammad. Sheikh, ulikuwa tokea mwanzo nimekuona ndani ya msikiti tokea hutuba inaanza mpaka mwisho wa hutuba. Vipi unaweza kuzungumzia hutuba hii ambayo ilikuwa ikizungumzia kufuata mila za Kiislamu na sio mila za Kiyahudi na Kinaswara?
Kwanza nashukuru sana ndugu yangu NURDEEN KISHKI ambaye ni rafiki yangu sana, yeye na ndugu yake Sheikh Abdul Qadir Sharif Ahdal.
Naam. Naam, naam.
Nashukuru sana kufika Mombasa kwa wageni wetu. Alafu khutba yake ni sawasawa. Siku ya leo Waislamu nasherehesha Christmas, na naona khutba nzuri sana.
Na vipi unaweza kuambia wakazi wa Kenya hususan katika mji huu wa Mombasa dhidi ya sikukuu hizi ambazo sio mila za Kiyahudi, sio mila za Kiislamu bali ni mila za Kiyahudi na Kinaswara?
Namwambia aifate dini ya Waislamu na kufahamisha Uislamu ni dini ya sawasawa na dini ya kweli na dini ya haki.
Naam, huyu ni miongoni mwa mahufadhu wa Qur'ani tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, kama inavyoonekana ni umma ambao umejaa unaotoka ndani ya msikiti Masjid Musa katika hapa jijini Mombasa katika mtaa huu wa Majengo. Yale yote yanayoendelea kujiri tutawapa kidogo kidogo. Tunamtafuta Sheikh NURDEEN KISHKI ambaye yuko ndani, Waislamu wamemzuia huko, kila mmoja anataka kumpa mkono. Kwa hiyo tunajaribu kumtafuta Sheikh NURDEEN KISHKI ili naye tumuulize maswali mawili matatu. Kidogo tu. Tosha tosha Omar. Hii ni ndani ya msikiti Masjid Musa ambao unapatikana hapa jijini Mombasa katika mtaa huu wa Majengo. Hawa ni baadhi ya Waislamu ambao wamepanga foleni kabisa au mstari kwa ajili ya kumpa mkono Sheikh NURDEEN KISHKI. Ni baadhi ya Waislamu ambao wamepanga mstari kwa ajili ya kumpa mkono Sheikh NURDEEN KISHKI. Na kama mnavyoona huku ndani Sheikh NURDEEN KISHKI, watu wengi kabisa, kila mmoja ana hamu ya kusalimiana naye, kila mmoja ana hamu ya kuchukua namba ya simu, kila mmoja ana hamu ya kumwalika nyumbani kwake kama mnavyoshuhudia. Hebu tuangalie ni vipi Waislamu wenye hamu na kiongozi wao wa dini, shekhe wao ambaye amewatembelea katika mji huu wa Mombasa. Kabisa ni bado foleni ya kumsalimia Sheikh NURDEEN KISHKI kama inavyoonekana, watu wanamsalimia Sheikh NURDEEN KISHKI. Inaonekana ni Waislamu ambao wanapatikana katika msikiti huu Masjid Musa uliopo katika mkoa huu wa Mombasa katika mtaa huu wa Majengo. Mbele yangu hapa ninaye kaka, labda ningependa kumuuliza jina lake. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, mimi naitwa Muhammad Abdi,
Naam, ndugu yangu, jina lako nani? Muhammad Abdi. Wewe ni mkazi wa eneo gani?
mimi ni mkazi ya Mwembe Tayari,
Kutoka Mwembe Tayari mpaka kuja hapa Majengo takriban kilomita ngapi?
takriban kama kilomita maybe kama kilomita 10 hivi.
Kilomita 10. Mashaallah. Unaweza kuzungumzia nini hutuba ya leo ukizingatia kwamba leo ni siku ya Krismasi? Wenzetu Mayahudi na Manaswara wanasherehekea siku hiyo, na hali ya kuwa Sheikh NURDEEN KISHKI katika hutuba yake amezungumzia kutofuata mila hizi za Kiyahudi na Kinaswara hususan katika Krismasi na mwaka mpya. Wewe unaweza kuzungumzia vipi hutuba hii?
Nilifurahia sana vile Sheikh Kishki ametoa hizi hotuba kuhusu juu ya Krismasi, namna amehimiza wa vijana waweze kuiga dini ya Kiislamu.
Na wewe umemfahamu Sheikh NURDEEN KISHKI kutokea lini?
Mimi nilifahamu, hii ni mara yangu ya kwanza kuona Sheikh Kishki hapa kwa hii msikiti. Nilimfahamu kwa kaseti yake, kuangalia hizi kaseti kwenye video na CD.
Labda kuna library yako na kaseti ngapi za Sheikh NURDEEN KISHKI?
Niko karibu kaseti 25 sasa.
Mashaallah. Inshallah. Umesema jina unaitwa?
Mimi naitwa Muhammad Abdi.
Muhammad Abdi. Naam, watukufu wa Islam, huyu ni miongoni mwa wapenzi wa Sheikh NURDEEN KISHKI. Wako watoto hapa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Jina lako nani?
Ahmed Shaban.
Nani?
Ahmed Shaban.
Ahmed Shaban. Leo wewe umeswali hapa katika msikiti huu Masjid Musa na umesikiliza hutuba.
Naam. Naam.
Unaweza kuzungumzia vipi kuhusiana na hutuba? Unaweza kusemaje?
Sheikh NURDEEN KISHKI aliongea kwa sababu jana aliongea kwa sababu ya madawa ya kulevya kwa vijana, yani waache tabia hizo, na leo anaongea kwa sababu ya nini, Munkar na Xmas na New Year.
Naam. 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 Naam, naam. Naam.
Anaongea hivi kwa sababu Mayahudi na Manasara washerehekea siku hizi, ndio mimi nasikia hivyo.
Naam. Aha. Kwa hiyo unaweza kuambia nini Waislamu ambao wanasherehekea sikukuu hizi za Kiyahudi na Kinaswara, yani Krismasi na mwaka mpya? Waislamu wanasherehekea sikukuu ambazo sio zao. Nini unawaambia?
Nitaambia waachane na wafuate Mwenyezi Mungu.
Naam, huyu ni kijana ambaye jina umesema?
Ahmed Shaban. Ahmed Shaban.
Ahmed Shabani, ambaye wallahi maneno yake yanaongea kwamba nimemuuliza swali, unaweza kuambia nini Waislamu ambao wanasherehekea sikukuu hizi za Christmas na mwaka mpya? Anasema mimi nitawashauri Waislamu waache mambo haya ya Christmas na mwaka mpya na wamfuate Mwenyezi Mungu, yani wafuate kitabu cha Mwenyezi Mungu na suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cha ajabu hata vijana wamependa hutuba, vijana wameelewa nini kinazungumzwa. Tena kijana huyu ananiambia kwamba jana shekhe alizungumza hata madawa ya kulevya, kuonekana kuonesha kwamba yeye yuko makini. Vipi yuko makini dhidi ya mihadhara ambayo inafanywa hapa nchini Kenya katika mji huu wa Mombasa. Ni baadhi ya Waislamu ambao bado wanakwenda kumsalimia Sheikh NURDEEN KISHKI. Wallahi kwa mbali kule tunamwona Sheikh Swaleh, labda tumtafute Sheikh Swaleh tuweze kumhoji mawili matatu, ambaye Sheikh Swaleh ni mmoja katika wenyeji wetu hapa jijini Mombasa. Ni mmoja katika wenyeji wetu ambao wallahi kila saa tunazunguka naye katika kumtembeza shekhe na kumpeleka sehemu mbalimbali. Hapa tunaye Sheikh Swaleh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh Swaleh, naona leo umeachia membari yako, maana ni membari yako kumwachia mgeni.
Naam.
Labda unaweza kuzungumzia nini kuhusiana na hutuba ukizingatia leo ni sikukuu ya Krismasi tarehe 25 mwezi wa 12 ambapo wenzetu Mayahudi na Manaswara wanasherehekea sikukuu hii. Unaweza kuzungumzia nini ile?
Wallahi, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Hakika kwanza mimi nimefurahi kupata ndugu yangu mgeni kama huyu ambaye kama unavyoona watu wengi sana walikuwa wakimtarajia, na mimi pia nimemtarajia kwa sababu nimeona ile athari ya zile CDs ambazo anazungumzia, watu wakawa wanampenda, na waliposikia wengi wakaniuliza kwamba vipi utaacha member kwa shekha au namna gani? Kwa hakika kawaida yangu mimi hualika mashekh tofauti tofauti, na alhamdulillah shekh amefika. Ama kwa hakika khutba iliyotolewa ni khutba ambayo imegusa pahali pake, kwa sababu vijana wengi wameathirika kwa wakati huu na masala ya kusherekea hizi sikukuu ambazo si za kisheria, na hakikatan shekh amezungumzia kwa waziwazi kwa nusus za Qur'ani na vile vile ahadith za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika ni aibu kwa vijana wa Kiislamu au kwa mujtama wa Kiislamu ikiwa utakuwa wao wanawacha kuiga mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati Mwenyezi Mungu ametuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, muna nyie kielelezo chema kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hatuna budi sio Waislamu kumuiga mtume wetu Muhammad kwa kila jambo. Iwapo tutachukua mila za watu wengine, hakika hiko ni kitu cha hatari katika maisha yetu. Naam.
Naam, huyu ni Sheikh Saleh ambaye ni khatibu katika msikiti huu. Kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mmepewa nyinyi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa kigezo chema. Bado ni msafara wa Waislamu ambao wanataka kumsalimia Sheikh NURDEEN KISHKI. Watukufu wa Islam, wapo msafara huu au msafara huu utakapokwisha tutamtafuta Sheikh NURDEEN KISHKI naye tuweze kumuuliza mawili matatu inshallah. Hapa yupo Sheikh NURDEEN KISHKI mbele yangu. Labda ningependa kumuuliza Sheikh NURDEEN KISHKI, vipi umechukulia Uislamu hapa Mombasa nchini Kenya?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amma baad, اللسان يعجز عن الكلام.
Kwa kweli sina la kusema.
Waislamu, kama unavyomwona Sheikh NURDEEN KISHKI ameshindwa kuongea kabisa, machozi yanamtoka, na hii yote ni kwa, sio machozi ya kulia kwa adhabu au kwa nini, hapana, ni kwa mapenzi ya Waislamu ambao wanaonekana wamempa hapa nchini Kenya jijini Mombasa, hususan katika msikiti huu wa Masjid Musa uliopo katika mtaa huu wa Majengo. Nikiripoti kutoka katika msikiti huu insha Allah, msikiti wa Masjid Musa, mimi ni Abdullahi Abdu wa Al-Hikma Islamic Center.